Kama ilivyo mafanikio ya mtu ni lazima yatoke ndani. Ndivyo ilivyo na upendo. Upendo wa binadamu lazima utoke ndani. Ili upendo uwe wa kweli ni lazima utoke ndani. Sasa kitu kimoja ambacho huwa tunakichanganya sana kwenye maisha yetu na watu wengi wanashindwa kufanya vizuri kwenye mahusiano ni kwa sababu wanachanganya upendo na vitu. Pale ambapo mtu atakwambia ya kwamba anakupenda kwa sababu ya kitu fulani. Kuna mwingine anakwambia anakupenda pengine labda kwa sababu unampa zawadi. Mwingine anakwambia anakupenda labda kwa sababu ya muonekano wako. Mwingine anakwambia labda anakupenda kwa sababu ya sauti yako au kwa namna yoyote ile. Basi jua ya kwamba huo upendo hauna maisha marefu na huo upendo lazima utayumba, kwa sababu kitu chochote ambacho wewe unacho kama mwanadamu muda wowote kinaweza kikabadilika. Kwamba hiyo shape uliyokuwa nayo ambayo leo labda unadhani ya kwamba watu wengi wanakupenda kwa sababu ya shape yako, kuna siku inaweza ikabadilika. Huo uzuri uliokuwa nao kuna siku unaweza ukabadilika. Hizo zawadi na vitu vyote ambavyo unavitoa kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba unaupata upendo, kuna siku vinaweza vikatoweka. Manake ni kwamba upendo utaisha. Kwa hiyo upendo mzuri na upendo wa kweli ni ule ambao unatoka ndani. Yaani hakuna sababu yoyote ambayo inaweza ikamfanya mtu apende kitu fulani isipokuwa ni vile ambavyo anajisikia kutoka moyoni. Upendo ni kitu halisi, na siku zote kitu halisi akisukumwi na kitu kingine ili kionekane kwenye uhalisia wake. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unatenganisha kati ya upendo na vitu. Usikubali mtu akupe sababu ya kwa nini anakupenda, kwa sababu anapokupa sababu ya kwa nini anakupenda, manake ni kwamba anakuonyesha ya kwamba wewe ni mtu wa fashion. Yani anakupenda kwa sababu ya fashion, na fashion inapopita basi na upendo umekufa. Kwa hiyo upendo lazima utoke ndani. Upendo ni kitu halisi, hakuna sababu yoyote ya mtu kumpenda mtu mwingine.